Naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru sana Dr. Chizeba pamoja na dadangu Mary Mwanjelwa kwa kazi nzuri wanayofanya katika wizara yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Juzi kwenye hotuba yetu ya maji tulizungumza sana tatizo la maafisa ugani kwenye eneo la maji. Siku ya pili akalitolea maagizo kwamba maafisa ugani sasa hivi wawajibike direct kwenye Wizara ya Maji pamoja na Ardhi. Tunamwomba tena Mheshimiwa Rais, maafisa ugani hawa kwenye eneo la kilimo tunaomba wawajibike direct kwa Katibu Mkuu kusudi wawe na control moja kwa moja kutoka wizarani, otherwise tatizo litaendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia 75 ya Watanzania ni wakulima, wamejiajiri katika sekta hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa makubwa sana, bado hatuwatendei haki ya asilimia 75. Ukiangalia kwenye bajeti yetu na ukiangalia kwenye makubaliano yetu na nchi za Afrika ya Mashariki na zile za Kusini Mashariki za SADC, tulikubaliana na sisi wa Tanzania tulisaini ile agreement ya Maputo na Malabo agreement kwamba asilimia 10 ya bajeti kuu itengwe kwenye sekta ya kilimo. Lakini ukiangalia kwenye analysis mpaka sasa Tanzania ndio nchi ya mwisho, tuna asilimia 3.1. Ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye eneo ambalo tunaajiri Watanzania waliokuwa wengi, hakika tunatakiwa tupeleke bajeti ya kutosha. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kutengeneza ajira ya kutosha. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiko itakakopatikana raw material ya kutosha kwa ajili ya viwanda vyetu. Tumekusudia kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Tunaendaje kwenye uchumi wa viwanda kama hatuna uhakika wa kupata raw material ya kutosha? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu, tutaiomba serikali iangalie upya kwenye eneo hili. Hata kama hatuwezi kufika asilimia 10 ya bajeti kuu, tufike hata 6 au 7, tulingane na wenzetu wa Uganda na wenzetu wa Kenya. Lakini kuendelea kuwa kwenye mstari wa mwisho kwa asilimia 3.1 haifurahishi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nitaka kulizungumzia ni eneo la benki ya maendeleo ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuwa tunatamka kwamba tunataka tuanzishe benki ya maendeleo ya kilimo, tulikuwa tunaamini kabisa hii benki itakuja kwa ajili ya manufaa ya wakulima. Lakini ukiangalia structuring yake utakuta kwanza benki yenyewe haipo kwenye site ya wakulima, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hasa unakuta benki hii makao makuu yako Dar es Salaam. Hatujiulize Dar es Salaam kuna mashamba makubwa kiasi gani, na taratibu za kumsaidia mtu apate mkopo, kama ana shida kupata mkopo aende Dar es Salaam akatafute mkopo mtu kutoka Mufindi au kutoka Njombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie upya, itengeneze matawi nchi nzima na iende ilenge kwa wale kwa wakulima kwenye maeneo kwenye site. Kwa hiyo tunataka tupate matawi ya kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika analysis mpaka sasa hivi mtaji waliokuwa nao benki ya kilimo ni bilioni 67 na mahitaji ya Watanzania ni bilioni 800. Tofauti ni kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba sana serikali tuongeze mtaji kwenye benki hii kusudi tupate uhakika kwa ajili wa Watanzania walio wengi kwenye eneo hili na ambako inapatikana raw material ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa lazima niliseme jambo hili tena. NFRA ambao ndio wanahakikisha usalama wa mazao yetu ya chakula chetu hapa nchini waliomba bilioni 86, bilioni 86, lakini kwenye bajeti tumetengea bilioni 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro mkubwa wa wakulima wa mahindi unaanzia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwenye eneo hili kama Mheshimiwa Waziri hata kuja kuonyesha kwamba ataongeza hela kwenye eneo hili, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kushika shilingi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tumepata tatizo kubwa sana mwaka jana kwenye eneo la mahindi. Kwa mfano sasa hivi kwetu Mufindi debe la mahindi ni shilingi 3,000 ambayo ina kilo 20. Kilo moja ya sukari ni shilingi 3,000. Wapi na wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa hiyo mtu akitaka sukari kilo moja lazima auze debe kilo moja la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, itafika sehemu tutakata tamaa kulima mahindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali isipotamka kupagusa hapa kwenye NFRA, mimi ndawashawishi wenzangu, wabunge wenzangu tunaotoka Mufindi na maeneo mengine kwamba tunapigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna sisi jambo la kujivunia kule katika mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe na mikoa ya kusini yote kama mahindi yetu tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tunaipongeza serikali imeamua kujenga maghala na vienge katika makanda 8 ya kisasa kabisa. Hata kwa bilioni 15 tutaweka nini huko? Kwenye haya maghala na vienge tutaweka kitu gani kwa bilioni 15? Tumejenga majengo ambayo yanagharimu fedha nyingi, lakini hela za kuweka hayo mahindi kwenye maeneo hayo hazipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiendelee kuwaonea watu wa Mufindi na maeneo mengine kwenye eneo hili. Mimi siko tayari kwenye eneo hili. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ni rafiki yangu, tumekuwa wote na mimi ndio mwenyekiti wake wa kamati, lakini leo nasema najivua mwenyekiti wa kamati na baki kama mbunge wa Mufindi Kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipongeza serikali. Naipongeza sana serikali. Kulikuwa kuna jambo la madeni ya mawakala. Serikali ikasema lazima ihakiki. Haya, serikali mmehakiki, baada ya kuhakiki what next? Baada ya kuhakiki kinachofuata nini? Kwa nini tusiseme mawakala hawa wanadai, hawa hawadai, kusudi serikali iwalipe ambao wanadai? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Basi basi, muda.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa mawakala wengine wanakufa, wanauziwa majumba yao, wana hali mbaya kwenye maeneo. Mheshimiwa, ifike wakati serikali itoe tamko, hawa mawakala wanaodai ni hawa na hawa hawadai. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maafisa wa serikali ambao wameshiriki kwenye utapeli, kwani wasichukuliwe hatua za kisheria? Tunaenda kushughulika tuna mawakala. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nataka sema tu kwamba naunga mkono hoja, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti nasema hivi, Mheshimiwa Waziri asipokuja na majibu kuhusu kuongeza hela NFRA, nitashika shilingi yake.
Asante sana, asante sana.